ACT Wazalendo! Sijaridhika. Umma huu unauona uwanjani wote huu, hauna uchumi wa buluu. Sasa uchumi wa buluu nataka tuuondoshe. Hebu itikia, zifike salamu. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga. Safari! Safari! Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa na viongozi wote, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Leo mtanisamehe, sina hotuba kwa sababu ya muda. Hapana, tuna sheria kwenye nchi hii. Kwa hivyo mimi leo nitazungumza kwa ufupi sana ili nimpishe mwenyekiti. La kwanza, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye siku ya leo katujalia tumeweza kukutana hapa tukiwa na furaha, kwa sababu tunaziona siku za CCM na bwa mdogo kubakia madarakani tunazihesabu kwa vidole. Alhamdulillah rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamera ya nani?
Ndugu zangu,
Kamera nani?
niliyoyakusudia kuyasema leo nitayaweka mkutano unaofuata, lakini la kwanza la salamu
Hebu ambie, angalia hapo. Angalia hapo.
nilikwambieni kuna kituko kikubwa sana kwenye nchi hii. Baada ya dhulma na wizi na mauaji walioyafanya 2020, Mwenyezi Mungu kalilani lile baraza pale limekuwa kituko kikubwa sana, na haistaajabishi kwa sababu waliokuwa mle ndani hawana ridhaa ya watu, wamedhulumu na wakakalia viti vile, wanakula haramu, wanalala haramu.
Nasoro, Nasoro, anza mwanzo kidogo, mwanzo kulia kwako kidogo hiyo. Halo.
Sasa mimi nilichofurahi kwamba salamu zetu zinafika. Kumbe mbungo ukicharaza unaingia mwilini,
Kidogo na rekodi hapo.
kwa sababu wamewacha hoja zao, wanajadili mikutano yetu.
Anaambia, na rekodi kidogo.
Hata bado hii ni bandika bandua mpaka Ikulu Oktoba mwakani inshallah.
Nikupigie baadaye, au sio? Ha? Bado.
Sasa nitaka kumpa salamu, kuna mmoja pale
Niambie. Kazi
tena tumemlea wenyewe Mji Mkongwe pale,
Nitakupigia simu baadaye.
kasimama anaitwa waziri wa vikosi, hati anatisha. Tunawaambia mtafute wa kumtisha, sio ACT Wazalendo. Sisi kama kuua mshatuua, kama kutufunga mshatufunga, kama kutupiga mshatupiga, hakuna lolote ambalo hamjatufanya, na bado tunadunda, tuko pale pale. Ambayo haya hamkuyazoea ni nyinyi. Kwa hivyo usijaribu kumtisha mtu, hakuna anayeogopa katika sisi hapa. Haunaogopa nini? Mnaogopa nini? Mnaogopa? Hebu anaogopa mkono juu. Anaogopa mkono juu. Hebu aliokuwa tayari kuang'oa CCM na hatuogopi mkono juu. Mkono juu. Wapelekeni salamu hizo. La pili, tunawaambia, na mmesema nalidokoa tu kwa sababu mmeshazoea, maadamu tumetangaza dozi lazima tuwape dozi, au sio? Kwa hivyo kwa ufupi tu, ili nimpishe mwenyekiti, ndugu zangu, hawa mkiwa Uchaguzi. Wanataka wawekane madarakani kwa njia zao walizozoea. Njia zile zimemalizika 2020, Magufuli hayupo tena. Na mimi nafurahi mnapomwapiza wenyewe bwa mdogo, kwa sababu ya Magufuli alianza hivi hivi, aongezewe muda, atake asitake, Mwenyezi Mungu akafanya amri yake. Kwa hivyo na nyie anzeni hivyo hivyo mlivyoanza leo. Lakini mimi nataka kuambia huyu tutamng'oa kwa sababu hatuwezi kutawaliwa na fisadi katika nchi hii. Wao wakikaa majukwani wanaimba neema, lakini nyinyi ndio wananchi mnashuhudia maisha mnayoishi. Nani ana neema kwake hapa? Nani ana neema kwake hapa? Neema wanazo wao. Na kwa nini wanazo wao?
Basi hapo wewe.
Nimewaambia
Ah, sawa sawa.
mengine nayaweka mkutano ujao, lakini katika mikutano mingi nimekuwa nikikwambieni kwamba
Hebu simu yako. Hebu angalia hiyo. Nimeona mimi kwa sababu kanambia mimi unaona ilipo hiyo.
hawa
Sikipunguza mimi hapa, naona kio hicho.
hawafuati sheria hata moja ya manunuzi ya umma.
Hebu weka hiyo. Hii ni sababu tofauti, sababu nimeona mimi kule.
Hayo wanaojisifu wamekamia miradi ya ujenzi, kwa sababu kwenye ujenzi ndio kwenye ufisadi, kwenye ulaji, dhulma dhidi ya wananchi wa nchi.
Mtu tukamwangalia mtoto siku moja.
Haya anawaambia Mansuri, tunazungumza mkutano uliopita, ya madeni. Madeni haya wanataka kutuachia wao wakiwa wamejitajirisha.
Hivi kiza kidogo.
Sasa leo nataka kutoa mfano mmoja. Tunazungumza sheria za manunuzi ya umma hazifuatwi, lakini kwa mdogo alipokuja kaleta kitu ati kinaitwa mfumo wa manunuzi ya umma.
Sasa jua ilivyo sababu.
Lakini mfumo wa manunuzi ya umma kwa nchi kama hii na vijana wasomi wa IT waliokuwepo wangeweza kutengeneza mfumo ukawa wa serikali, lakini kwa sababu lengo ni ulaji, kila pahala wakwapue, hata mfumo wa manunuzi ya umma umeletwa wa mtu binafsi. Kuna mfumo au kampuni wanaita EPROS, EPROS. Hii ni kampuni ya mtu binafsi imeletwa ati kuja kusimamia manunuzi ya umma. Kila mwezi inalipwa shilingi milioni 500. Mpo Wazanzibari? Na hili kalisema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sio taarifa mkasema labda za ICT. Mkaguzi wenu ndani ya miezi 4 keshalipwa milioni 4. Samahani, tangu alipochukuliwa keshalipwa milioni 4, lakini mkataba wake huyu unamalizika 2027, na mpaka ukikamilika atakuwa keshalipwa bilioni 30. Ngapi? Bilioni 30 na ushei. Fedha zenu ndio hii mikopo inayochukuliwa kwenda kujaza mifuko yao. Sasa tunakwambia huyu hafiki 2027. Wewe unajua ndani nafsi yako, maanake nyinyi hamyajui wananchi. Yeye mwenyewe hii lugha za leo hizo za miaka 7 ni mughma, panicking, washa panic. Huyu tukijaliwa safari yake imewiva. Kwa hivyo ninachokwambia wewe mwenye EPROS yako na yote uliyosimamia, tukijaliwa tukishamwapisha Rais Othman Masoud Oktoba mwakani, tunafanya uchunguzi, pesa hizi mtazilipa kutoka katika mifuko yenu. Yote mliokuwa mtakuja kuzitapika hapa. Ukirudi Mkuranga utarudi baada ya kulipa mahesabu yetu Wazanzibari. Wazanzibari mko tayari?
Hakikishe kwamba huyu anang'oka. Tumebali mkaondoka, Mwenyezi Mungu amlaze pema, katuachia chuma cha pua Othman Masoud atakwenda kuifanya kazi anakusudia kuifanya Maalim Seif. Mmempokea Mheshimiwa Othman?